Mpendwa mtazamaji, karibu leo tushirikishane tafakari na fikra za namna hii ambazo ukizitazama kwenye upande mmoja hazijitoshelezi na ukikaa kwenye upande mwingine hazipwai. Ni wewe tu umekaa upande gani. Kwa hiyo ni muhimu ukajitahidi kutosha kwenye pande zote. Kwenye saikolojia kuna kitu kinaitwa self fulfilling prophecy. Ni ule unabii unaotimilika au unaotimia wenyewe kutokana na yale ambayo unayawaza au watu wanawaza juu yako. Ukianza kujikadiria kwamba kwa hii hali au kwa huu mwenendo ninaenda kufeli au ninaenda kushindwa kwenye hiki ninachokifanya, mara nyingi utakuja kujikuta unashindwa, na ukishindwa unasema nilishajua kwamba kwa mwenendo niliokuwa naenda nao nilijua kwamba naenda kushindwa. Ni kwa sababu ile imani uliokuwa nayo, ule mtazamo uliokuwa nao kwenye hicho kitu haukuwa ukikuhamasisha kwenda kufanya jitihada za kuhakikisha unapata matokeo mazuri. Badala yake unaenda nayo namna itakavyoenda. Na kinyume chake ikitokea kwamba labda umefanikiwa, unasema yes, nimefanikiwa kwa sababu nilijituma. Lakini mara nyingi ile self fulfilling prophecy, unabii au utabiri ambao unatimia wenyewe, ni kwa sababu sisi akili yetu inaendana na matendo yetu yanayopelekea matokeo yanayoendana na kile tulichowaza na kile tulichotenda. Tukipeleka kwenye mahusiano au kwenye tabia za binadamu, kuna ile kitu inaitwa tumekuwa vile ambavyo mmetaka tuwe na sio vile ambavyo tumekuwa. Nilikuwa mwema ukanidhania kuwa mbaya, sasa nimekuwa mbaya kwa sababu wewe ulitaka niwe mbaya. Ukienda kwa wanandoa au kwa watu walioko kwenye mahusiano, kuna nyakati anakuwa anamwazia mwenzake kwamba anamsaliti. Anamsaliti mara kwa mara. Yaani anawaza kwamba kila akitoka akikaa na watu aina fulani, kwamba kinachomjia akilini kwamba anamfikiria kwamba anaenda kumsaliti au mazingira yanayotengenezeka ni ya watu kusalitiana. Hisia zina tabia ya kuwasiliana, na kama zikiwasiliana wakati mwingine zina tabia ya kukubaliana kwamba kama sitendi hili, pamoja na kujizuia kufanya hayo yote, bado mwenzangu anaendelea kuniwazia kwamba anatenda hayo, basi ngoja nitende, au imetokea hamna namna, kumbe yeye alishaona uwezekano wa hii jambo kutokea, ndio maana nimeweza kufanya. Kwa ni muhimu sana tukawa tunaelewa kwamba kama unahitaji jambo jema litokee kwenye maisha yako, livalishe hisia njema, liwekee fikra zilizo nzuri, kuwa na mtazamo chanya juu ya hilo jambo. Ukianza kulivika ubaya, utaanza kuona ubaya pasipokuwa na ubaya, na huo ubaya utaanza kuonekana pale palipokuwa na wema. Ukianza kulitengenezea hisia nzuri, ukaliwekea mtazamo ambao ni chanya, hili jambo hata kama lilikuwa linaenda kuharibika, utaanza kuona zile chembe chembe ndogo ndogo za ule upositive, zile positivities ndizo zitakazokusukuma kuona matokeo chanya. Ukiendelea kuendekeza zile hisia zako za kuona kwamba hili jambo linaenda kuharibika, ujue wewe ndiye unatengeneza utabiri utakaoharibika au utakaopelekea jambo kuharibika, na wewe utapita kwenye njia ya uharibifu. Wanaopataga ajali anakwambia ajali niliiona inakuja, na wanapuuza zile hisia za kuona ajali na kuweka positive, wanaendana nazo mpaka mwisho wa siku ajali zinakuja. Lakini kuna watu ambao wamefanikiwa kwa sababu waliweza kuweka hisia nzuri, mtazamo chanya kwenye lile jambo, na kweli likaja kufanikiwa. Inawezekana unaweza ukaweka mtazamo chanya kwenye jambo ambalo ni bovu likamalizikia likiwa bovu. Hiyo isikukatishe tamaa. Hiyo ni kwa sababu jambo lenyewe ni bovu au ni baya kwa asili yake. Kwa mtazamo wako unaweza usilibadilishe. Mimi naitwa Justus na hii ni Hatua Sessions.